Mtazamaji wa Global TV, it's me Given Mashishanga. Karibu sana sana kwenye meza ya mastori ya town, na siku hii ya leo nimekudondoshea kitu hiki hapa. Inaanza hivi: My Princess Tiffah, you are certainly the most beautiful gift that I have received in my lifetime. This day is very important for us and to everyone who knows you. Only God knows how much you mean to me. I'm so proud for the first time in my life to wish my own daughter her birthday. Trust me, in my heart, you are the most wonderful daughter in the whole world. May you always be surrounded with beautiful and happiness. My angel, my little cupcake, my sweet daughter, my Miss World, me and your cute mom loves you so much. Happy birthday, Princess Tiffah. Yes, Diamond aliposti maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na maana ya kumsifia sana binti yake, yani mrembo wake, na kumuita malikia, ambaye akafananisha na zawadi nzuri ambayo haijawahi kutokea kwenye maisha yake, na akasema kwamba kile ambacho anakifili kutoka moyoni mwake ni Mungu tu ndiye anayejua kwamba ni nini anamaanisha, lakini akasema kwamba ni furaha kwake yeye na familia yake, lakini zaidi na watu wote ambao wanafahamu ujio wa Tiffah. Hiyo ilikuwa ni Agosti 6 mwaka 2016. Ni siku aliyozaliwa mtoto wa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo watu wengi walimtakia mtoto huyu kila la heri kwenye birthday yake. Na mara baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyo, wazazi wake hawakutaka kuonyesha sura yake mapema mpaka baada ya siku 40 ndipo walipoamua kuonyesha sura ya mtoto huyo kupitia Instagram. Lakini mara baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyo na siku chache kupita, alipata shavu nono la kuwa balozi wa watoto katika kampuni kubwa ya NMB Junior Account. Ikiwa hii haitoshi, mtoto huyo amekuwa mtoto wa kwanza kwa mastaa wa Bongo kuwa na zaidi ya followers milioni 1.8 na kujipatia umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania kutokana na msingi aliojengewa na wazazi wake Zari pamoja na Diamond Platnumz. Ikiwa umebaki mwezi mmoja tu kufikia kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto huyu, wazazi wake pamoja na bibi yake wamekuwa wakimposti sana mtoto huyu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, hali inayoonyesha kuwa wanampenda sana Tiffah kama ambavyo amekuwa akisema baba yake.
Soap for what, Tiffah?
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtoto huyu amekuwa akionekana katika mapozi mbalimbali katika picha kali zaidi, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram vile vile akiwa katika matukio tofauti, yeye, familia yake, ndugu zake, mdogo wake, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Okay, mtazamaji wa Global TV, kufikia hapa mimi sina la ziada, lakini kama una chochote cha kuongea unaweza kudondosha komenti yako hapo chini na kila kitu kitakuwa fresh zaidi. Ila tu nikukumbushe kwa info, story kali na updates kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari mbalimbali zinazoruka kupitia hapa kutokea ulimwengu mzima. Sina la ziada, it's me Given Mashishanga, stay watch Global TV. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku, na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.